Ya siku ya leo ni kwa sababu umetupa uwezo na mamlaka. Baba, tumeinua neno lako ni kwa sababu Mungu wastahili, nasi tunanyamazisha kila roho zote zinazopinga neno lako. In Jesus name, sema amen. Sema amen. Basi neno limetuambia mzuri, hata hiyo sio ya kutafsiri sana. Katika 1 Corinthians chapter 6 verse 9 and 10 ya kwamba hamjui ya kwamba walevi, wanyang'anyi hawataurithi ufalme wa Mungu, wala walevi wala walafi hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa hivyo nami nimekuja asubuhi ya leo katika ibada ya asubuhi ya leo, nina kuencourage wewe ndugu na sister ya kwamba nimekuja kurepresent ufalme wa mbinguni, si ufalme wa hapa duniani. Kwa hivyo ufalme wa mbinguni, wale neno limesema ya kwamba wale ambao hawataurithi ufalme wa mbinguni, walevi hawataurithi ufalme wa mbinguni. Na kama wewe ni mlevi, basi siku ya leo neno linasema hautaurithi ufalme wa Mungu unless utubu dhambi zako, uachane na ulevi, ndiposa ufalme wa Mungu ambao ni wa mbinguni utaurithi. Wewe ambaye unakulanga chapati 10, neno limesema ya kwamba walafi hawataurithi ufalme wa mbinguni. Wewe kula chapati 10, lakini kwa ufalme wa Mungu hawakulangi sana. Kwa ufalme wa Mungu kula chapati 2. Hivyo ndio neno limesema. Si nimesema hivyo? Si neno limesema hivyo? Walafi hawataurithi. Walafi ni wale wanakulanga chapati ngapi? 10, chapati 8. Basi hiyo ni ulafi. Ni ulafi. We kama unakulanga mayai 7 na daktari alisema 2, basi hiyo ni ulafi. Kwa hivyo siku ya leo walafi hawataurithi ufalme wa mbinguni. Haya, watukanaji. Watukanaji, wewe unatukananga wenzako, unawaita nguyeno. Basi siku ya leo wewe ambao uliita mwenzako nguyeno, hautaurithi ufalme wa Mungu. Ni kwa sababu ufalme wa Mungu wale ambao wataurithi si watukanaji. Ni neno limesema katika 1 Corinthians chapter 6 verse 9 and 10. Wafiraji, walawiti. Walawiti ni yule mwanaume ameoa mwanaume mwenzake, ama sugar mami ameoa sugar mami, ameoa watoto wadogo. Anajiita sugar mami, anaoa wasichana wadogo. Basi huyo ni mlawiti. Na neno limesema walawiti hawataurithi ufalme wa Mungu. Wewe ambaye unaangukia 50,000 alafu unaoa msichana mdogo, ama wewe mzee ambaye unaangukia 100,000 unasahau kuoa mwanamke, unaoa mwanaume. Basi neno limesema mzuri, hautaurithi ufalme wa Mungu. Wewe ufalme wako ni wa jehanamu. Kwa hivyo siku ya leo nimekuletea habari njema. Kama hutatubu, uachane na vijana, uachane kuoa wasichana, basi uoe mwanamke na uolewe wewe msichana. Basi siku ya leo, maana Mungu hakuumba Adamu aoane na Adamu. Mungu aliumba Adamu na akaona Adamu amuumbie msaidizi ambaye ni mwanamke waishi. Kwa hivyo siku ya leo wewe ambaye unaoa mwanamume kwa mwanaume hautaurithi. Ni neno limesema katika 1 Corinthians chapter 6 verse 9 and 10, hautaurithi ufalme wa Mungu. Kwa hivyo ufalme wa Mungu wale watakaorithi ni wakina nani? Wale ambao wanatembea katika utakatifu. Na utakatifu si kuvaa nguo mrefu ati tukuonenge huku umevaa nguo mrefu. Utakatifu kitu moja ni upendo. Penda kila moja, penda kila moja, hata kama ako na udhaifu wake mpende. Ni kwa sababu Mungu wetu ni wa upendo. Mungu wetu si muuaji. Mungu wetu si wa chuki. The Bible says in First John chapter 3 verse 15, anayechukia mwenzake basi ni muuaji.
Wewe ambao unatukananga mwenzako na unachukia jirani yako, wewe ni muuaji. Kwa hivyo wauaji hawataurithi ufalme wa Mungu. Wewe ambao unachukia mwenzako umeua, hata kama hatujakuona na kisu, umeua. Because the Bible say in 1 John chapter 3 verse 15, anayechukia mwenzake ama jirani yake basi hataurithi ufalme wa Mungu. Kutamani, wewe unatamani wa mama ovyo ovyo, vijana ndani yako tangu asubuhi, kijana, tangu uamke umekutana na wadada huku wako na size 8 wamebeba. Sasa hiyo tamaa imeingia kwa moyo wako. Sasa jioni, usiku utakapoenda kulala, shetani atakutembelea. Ni kwa sababu haujaoa, basi utaanza utalala na mapepo. Ni kwa sababu ulitamani siku ya leo wamama wengi ukaweka kwa moyo wako, na sasa pepo ikakuja kwako kijana, ikakwambia kamata yule dada uliona mwenye alikuwa ako size 8, alafu kwa kitanda unajichafua. Basi siku ya leo the Bible says tamaa, wenye tamaa hawataurithi ufalme wa Mungu. Wewe ambao unatamani wazee wenyewe, unatamani mzee wa jirani yako, basi hiyo tamaa ikisha kukomaa, the Bible says in James, Yakobo, ukisoma kitabu cha James, James chapter 1 verse 12 kuendelea mahali pale mpaka 14, ya kwamba tamaa ikisha kukomaa inazaa dhambi, dhambi ikishaiva inazaa mauti. Kwa hivyo hapa kuna watu wako na mimba ya tamaa iko karibu kuzaa, na siku ya leo basi watu ambao wanatamani, the Bible imetuambia hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa hivyo wewe ambao unatusi watu, uko na tamaa, basi siku ya leo ufalme wa Mungu hautaurithi. Ufalme wa Mungu utarithi na wale ambao wanapenda kila mtu. Penda hata mchawi, penda jirani yako, penda hata huyo mlevi. Wacha kuhukumu mwenzako, wacha kumwongelea. Basi siku ya leo ndio maana utaurithi ufalme wa Mungu. Wewe ambao unapenda kila mtu, wewe ambao unapenda wachawi, ukiona mwenzako ameenda kwa wachawi, muombee, usimdhulumu ama umuongelee. Ombea huyo mchawi aokoke, ombea yule mlevi aokoke. Ni kwa sababu wewe kama umeokoka ama kama uko na Mungu ndani yako ama kama unaakilisha ufalme wa Mungu, unaombea yule mbaya, ni kwa sababu Mungu aliye ndani yako atambadilisha, lakini usimhukumu. Mungu peke yake ndiye anahukumu, si mwanadamu. Kwa hivyo siku ya leo, wewe ambaye unahukumu wenzako, haupendi wenzako, hautaurithi ufalme wa Mungu. Wale ambao hawataurithi ufalme wa Mungu ni wale ambao wako na wazee watatu, wale wako na wazee wanne, wale wako na wamama wa sita. Basi Mungu alikuumbia mmoja, Mungu alikuumbia Adam mmoja, akaumba Eve mmoja, lakini wewe umeongezea Adam mwingine watatu, umeongezea Eve mwingine, basi hautaurithi ufalme wa Mungu. Siku ya leo sijui kama wewe uko una represent ufalme gani, sijui unawakilisha ufalme gani, lakini ufalme ambao sasa nimekuja kurepresent ni ufalme wa mbinguni ambao Yesu Kristo ambaye alikufa msalabani kwa ajili yako Mkikuyu, kwa ajili yako Mluya. Basi huyo ndio nina present siku ya leo. Anakupenda wewe mama, hata kama uko na wazee watatu, anataka uachane na wazee watatu. Wewe mzee ambaye uko na wamama wanne, Yesu bado anakupenda, anataka ubadilishe njia, anataka ubadilishe imani yako, ukuje ukaweze kuona kuoa mama mmoja. Kwa hivyo siku ya leo mimi sijui kama utaurithi ufalme wa Mungu, lakini neno limetuambia hapa katika 1 Corinthians chapter 6 verse 9 and 10, wale ambao watakaorithi ufalme wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba mili zetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hizi mili lazima tu represent Roho Mtakatifu, lazima tu represent ya kwamba ufalme wa Mungu. That's why Yesu alitufundisha kuomba, Baba yetu Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike. Kwa hivyo ufalme wa Mungu tunapoitisha ni kwa sababu tuna represent ufalme wa Mungu hapa duniani, ni kwa sababu hizi miili zetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Uliza mwenzako, ni roho mgani huwa anaoperate ndani yako? Kama ni roho wa chuki, basi ni roho wa sheitani. Kama ni roho wa tamaa, ni roho wa sheitani. Kama ni roho ya wazee watatu, ni roho wa sheitani. Kwa hivyo siku ya leo kuna roho wa Mungu ambaye anatuelekeza kwa njia ya utakatifu. Amen. Haleluya. Kwani nimenyamaza? Haleluya. Na kama nimekukwaza unisamehe. Basi nimemaliza. Funga macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, vile umetuambia katika 1 Corinthians chapter 6 verse 9 and 10. Baba, tumejifunza na our sister, our brothers wamesikia, na siku ya leo tunajua Baba, wale ambao wataurithi ufalme wako. Baba, tunarekebisha Baba mienendo zetu, ni kwa sababu neno lako limetuonya. Pokea sifa na utukufu. In Jesus name we pray and believe. Sema a big amen. Haleluya. Barikiweni sana kwa jina la Yesu.